Bwana, mambo vipi mwanamichezo wangu unayeendelea kunifuatilia kupitia akaunti yako hii ya YouTube? Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Niko hapa kukuletea taarifa kuhusiana na mchezo wa kufuzu kombe la dunia mwaka 2026, huku kocha mkuu wa timu ya Taifa Stars Hemed Suleiman Morocco akiorozesha wachezaji ambao wataweza kushiriki mchezo huu wa kufuzu kombe la dunia mwaka 2026 dhidi ya Morocco. Lakini hata hivyo, shirikisho la soka barani Afrika CAF limemteua mwamuzi wa Kitanzania Ahmed Arajiga kuwa miongoni mwa waamuzi watakaosimamia mchezo wa robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika kati ya Pyramid FC ya Misri na AS FAR ya nchini Morocco. Mchezo huo utakaochezwa Cairo nchini Misri Aprili 1 mwaka huu. Lakini tukirejea katika kikosi cha Taifa Stars chini ya mwalimu kiongozi wa timu hiyo ya Taifa Stars Hemed Suleiman Morocco, ambapo kocha huyo sasa ameweza kutangaza kambi ya kujiandaa na mchezo wa kufuzu kombe la dunia na mwaka 2026. Na hii ni orodha ya wachezaji ambao tumekusogezea hapa mwanamichezo wangu ambao wataweza kushiriki mchezo huu utakaochezwa dhidi ya Morocco. Mchezaji wa kwanza ambaye ameitwa katika kikosi cha timu ya taifa chini ya kocha Hemed Suleiman Morocco ni Yakub Suleiman kutokea JKT Tanzania, akifuatiwa na Ali Salim kutokea Simba, akifuatiwa tena na Hussein Masalanga kutokea Singida Black Stars, akifuatiwa na Shomari Kapombe kutokea timu ya Simba, Lusajo Mwaikenda akitokea Azam FC, Mohamed Hussein akitokea Simba Sports Club, Pascal Msindo akitokea Azam FC, Miraji Abdalla akitokea Coastal Union, Ibrahimu Abdullah akitokea Yanga Africans, Dickson Job akitokea Yanga Africans, Abdurazaki Mohamed akitokea Simba, Ibrahim Ame akitokea Mashujaa FC, Haji Mnoga akitokea Salford City ya kule nchini Uingereza, Novatus Miroshi akitokea timu ya Göztepe FC kule nchini Uturuki, Mudathiri Yahaya akitokea Young Africans, Yusuf Kagoma akitokea Simba, Faisal Salum akitokea Azam FC, Charles M'Mombwa akitokea Newcastle United ya kule nchini Australia, Kibu Denis akitokea Simba Sports Club, Simon Epigod Msuva akitokea Al Tabara Sports Club ya kule Iraki, Clement Mzize akitokea Yanga Africans, Idi Suleiman Nado akitokea Azam FC, Selemani Mwalimu akitokea Wydad Casablanca ya kule nchini Morocco, na wa mwisho ni Kevin John akitokea kule katika timu ya Aalborg BK ya kule nchini Denmark. Hiki ndo kikosi cha timu ya taifa la Tanzania Taifa Stars kitakachoshiriki mchezo wa kufuzu kombe la dunia utakaochezwa mwaka 2026 dhidi ya Morocco, ambapo kocha Hemed Suleiman akiweza kuorozesha wachezaji wote watakaoshiriki katika mchezo huu dhidi ya Morocco utakaochezwa mwaka 2026. Kutokea hapa mwanamichezo, sina la ziada. Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho nikikuletea kile ambacho kimeweza kutokea katika viwanja mbalimbali vya kimichezo. Naitwa Junior, usisahau kubonyeza alama ya neno subscribe ambayo ipo chini ya video yako ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina ya taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha taarifa hizi hewani. Kutokea hapa sina la ziada, nikuage nikutakia siku njema na usikivu mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea katika YouTube channel yako. Kutokea hapa nikuage nikutakia siku njema. Bye bye.